Bismillah, walhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad
Sallallahu alayhi wasallam.
wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Ma'ashara almuslimin, nahnu al'ana fi baiti al-aitam qism al-banin allati tastawi ala 80 yatima wa haulai min dhimnihim. Al-yawm jina linuwazzi' silati ramadaniya allati qaddamaha safarati al-Imarat al-Arabiyya al-Muttahida fi Burundi, wa adad hadhihi kama tushahiduna hiya 60 sila. فنسأل الله سبحانه وتعالى أن يتقبل منهم ما قدموا للأيتام، وأن يجعل ذلك في موازين حسناتهم يوم القيامة، وأن يجعلنا جميعا من رفقاء النبي في الفردوس الأعلى، وأن يتقبل منا صيامنا وقيامنا وركوعنا وسجودنا ودعاءنا، وأن يوفقنا ليلة القدر، وأن يجعلنا ممن صام رمضان إيمانا واحتسابا، وأن يجعلنا ممن قام رمضان إيمانا واحتسابا. وصلى الله على سيدنا محمد
Sallallahu alayhi wasallam.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله Muhammad
Sallallahu alayhi wasallam.
wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Kama mnavyoona siku hii ya leo ya tarehe 22 ya mwezi wa Ramadhani mwaka 1445 tuko katika kituo cha mayatima cha Buyenzi cha barabara ya 8 namba 44 kinachowalea mayatima wa kiume, na siku ya leo tumekuja kuwapa iftari ambayo ilitolewa na ubalozi wa nchi ya Emirates ambayo wengi mmezoea kuita Dubai, inayopatikana katika nchi ya Uganda. Tunamuomba Allah apokee ikiwa alichotolewa kwa mayatima wetu, na ajalie thawabu watakazozipata kwenye ziwe ndio nzito zaidi kwenye mizani yao ya mema siku ya mwisho, na wajalie wapate ujira sawa na jinsi Mtume alivyosema, na wajalie siku ya Kiyama wao na sisi na mayatima wote pepo ya Firdaus ndio mafikio yetu. Mungu atujalie tu miongoni mwa wale ambao Ramadhani itaondoka ili hali tumefaulu, na atupokelee saumu zetu, atupokelee visimamo vyetu, atujalie sote tuipate Lailatul Qadr, na atujalie matendo yetu mema yawe ndio mwisho katika uhai wetu, na asitufishi isipokuwa ameturidhia. Tutakabalie ibada zetu za usiku na mchana, tusamehe kwa yale ambayo ni mapungufu yetu. Sallallahu ala sayyidina Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallam.
Shukran.